Kwenye mchezo wetu wa first second leg dhidi ya Kaizer Chiefs ambao tutacheza tarehe 22. Matokeo ni kama unavyoona kwamba tuna mlima mrefu kwamba wameweza kupata ushindi wa magoli 4-0 kwao, lakini kwenye mpira lolote inawezekana. Sisi tunaamini kama wao waliweza kutufunga kwao na sisi tunaweza kuwafunga kwetu. Tuwaombe tu wapenzi wanachama na washabiki wa Simba wasife moyo, waendelee kutuombea dua, na ikiwezekana kama CAF itawapendeza akatupa nafasi waje kwa wingi katika uwanja huo siku ya tarehe 22 kwa ajili ya kutupa hamasa ili tuweze kukifanya kile ambacho sisi tunaamini tunaweza kukifanya.
Kutokana na maandalizi ambayo mlikuwa mmeyaandaa mwanzo kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kaizer, matokeo haya kwenu nyinyi hakuyastua?
Kwenye mpira una matokeo ya kikatili sana. Sisi hakutustua, na kwa sababu ndo kazi yetu kufunga kucheza mpira, na sisi sio timu ya kwanza kufunga goli 4. Ziko timu kubwa kuliko sisi. Ukiangalia kama unakumbuka World Cup, timu ya Brazil walishawahi kufungwa goli 7. Sasa ukiangalia Brazil, tunavyozungumzia Brazil kwenye mpira wanafikiri unafahamu. Sasa kama walifungwa goli 7, sisi hatukushtuka kwa sababu tulikuwa tunafanya makosa na wale makosa zetu tulitumia kuadhibu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumeona makosa yetu, tunaenda kujirekebisha ili na sisi tuweze kupata ushindi wa mabao 4 na zaidi, tuweze kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Maneno kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club ambao bila shaka matokeo haya yamewaumiza, lakini wanatamani ushindi mnono dhidi ya Kaizer Jumamosi ili wafanikiwe kufuzu katika hatua ya nusu fainali.
Kwanza tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Wamekuwa kusupport sisi muda wote bila kujali matokeo. Tunapofungwa, tunaposhinda, tunapodraw, mara zote wanakuwa na sisi. Nasema asante sana kwao. Tuwaombe tuwasife moyo, waendelee kutuombea Mwenyezi Mungu. Kila mmoja kwa imani yake aendelee kufanya dua. Naamini tunachokuja kukifanya hapa kitawashangaza dunia. Kile cha miaka hiyo 75 ambao walifanya wazee wetu, tunaenda kukirudia sisi tarehe 22. Kwa hiyo tuwashukuru sana, waendelee kutuombea kila mmoja kwa imani yake. Insha Allah kwa uwezo wake tarehe 22 sisi tunaenda kupindua meza kibabe.
Nikushukuru sana.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.